Andishi, mwanafunzi kabla ya chochote kile anapaswa kuanzia wapi haswa?
Katika fasihi andishi lazima ajue vipengele muhimu vya uainishaji wa fasihi andishi. Vipengele muhimu kabla hata hajajua ni yepi ambayo mwandishi anashughulikia katika hiyo pengine ni kitabu ama ni ushairi ama ni nini, ajue ni nini, ni vipengele vipi ambavyo atatumia ama vinajumuishwa katika uainishaji na uchambuzi wa fasihi andishi.
Mwalimu, upande wako kabla tujaendelea.
Naam, ni vyema kama alivyosema mwalimu, ni lazima mwanafunzi na mchambuzi, mhakiki wa Kiswahili katika fasihi andishi afahamu kwamba fasihi andishi ni kundi mojawapo ya makundi mawili ya fasihi. Kwa upande mmoja kuna fasihi simulizi, kwa upande wa pili kuna fasihi andishi.
Si andishi, naam.
Kwa kuwa madhumuni ya kipindi hiki cha leo ni kuzungumzia fasihi andishi, tutajikita kule. Ni lazima mwanafunzi aelewe kwamba fasihi andishi ina vipengele kadha au ina tanzu kadha. Kwa mfano, kuna tamthilia. Katika fasihi andishi kuna tamthilia. Pili, kuna hadithi fupi. Tatu, kuna riwaya. Nne, kuna novela. Kisha tano, kuna ushairi. Ushairi huchambuliwa katika fasihi simulizi na vile vile katika fasihi andishi. Katika fasihi simulizi tunashughulikia ushairi kama ushairi simulizi, kwa kimombo huitwa oral poetry, na hata chini ya huo ushairi simulizi kuna mashairi mepesi ambayo hayaandikwi. Lakini katika fasihi andishi tunachambua ushairi kama lile tawi lililoandikwa, mashairi yanayoandikwa yanaainishwa katika fasihi andishi. Hivyo ni muhimu mwanafunzi aelewe kwamba fasihi andishi inajumuisha tamthilia, ina hadithi fupi, ina riwaya, ina novela na ushairi.
Riwaya na
Na kwa manufaa ya mwanafunzi ambaye anajiandaa kufanya mtihani wa kidato cha nne, mwanafunzi wa kidato cha nne sasa hivi anafaa kuhakikisha kwamba amesoma, amepitia, amechambua maswali na majibu na vipengele vyote ambavyo tutazungumzia katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, katika diwani au hadithi fupi ya Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine, na vile vile riwaya ambayo inafanywa kwa mara ya mwisho mwaka wake wa tano ambao ni wa mwisho, riwaya ya Chozi la Heri. Tofauti na wanafunzi wa vidato vya nyuma ni kwamba wao watashughulikia riwaya ya Nguu za Jadi. Na kwa mwanafunzi ambaye yuko katika gredi ya saba anajikita si katika riwaya au tamthilia au hadithi fupi, bali huyu mwanafunzi naye anajikita katika aina ya riwaya inayoitwa novela. Na kwa manufaa ya mtazamaji wetu ni kwamba novela ni riwaya fupi. Novela, riwaya unayojua yoyote ile iliyo na zaidi ya kurasa 100, hiyo ni riwaya. Lakini ikipunguka, ikiwa riwaya fupi kabisa, hiyo inaitwa novela, na hutumiwa mara nyingi na wanafunzi wa umri mdogo katika shule za msingi na hata sekondari awali.
novela.
Naam.
Tuanzie pale mwalimu Maina. Mtiririko sasa tunazungumzia fasihi kabla tuangazie masuala mengine. Mwanafunzi anapaswa vipi kuangazia mtiririko wakati ambapo anaangazia ile swala la fasihi andishi?
Katika mtiririko lazima mwanafunzi kwanza ajue mtiririko ni nini. Kwa lugha nyingine mtiririko huitwa ploti. Huo ni mtiririko wa mawazo ama matukio katika fasihi andishi, namna mwandishi ameyajenga maudhui yake na wahusika wake kuanzia kurasa ama sehemu ya kwanza hadi ya mwisho. Anaweza kuwa ametumia sura, kuna sura ya kwanza, sura ya pili na sura ya tatu, vile matukio yanavyotiririka na vile anavyotumia wahusika wake kubainisha maudhui ambayo anataka kujumuisha kwa hadhira yake.
Jambo ambalo mwanafunzi lazima ajue ni kwamba katika ploti ama mtiririko kuna ule mtiririko sahili ambapo matukio yanajionyesha, yanatokea kwa urahisi, alafu kuna mtiririko ambao unachanganya kidogo, mchanganyiko wa mtiririko, plot inaitwa ploti changamano.
Naam, naam.
Matiririko yana pengine anatumia mbinu rejeshi sana. Mara nyingi mtiririko changamano huwa mgumu kidogo kwa mwanafunzi kuelewa, lakini akitilia maanani vile mtiririko huo unajitokeza, ni vizuri ataelewa ni vipi mwandishi anatumia ploti yake ama mtiririko wake kuwasilisha maudhui ya fasihi andishi.
Kuongezea pale mwalimu kwa mtiririko.
Mtiririko ni muhimu sana kwa mchambuzi wa kazi za fasihi. Hata yule mwandishi, unapoandika kazi yoyote, lazima kazi yako ifuate mtiririko maalum, hata kama ni wimbo ambao unayapanga yale maneno ili yaweze kuimbika, ni lazima yawe na mtiririko unaofaa. Hata kanisani, namna kwa mfano wa Katoliki, namna misa inavyoanza, padre anaingia, kuna matukio yanayoanza na yanapangwa yakifululiza moja kwa moja hadi lile tukio la mwisho la kuondoka kanisani. Hata mwalimu akiwa darasani, kuna namna anavyokipanga kipindi chake cha dakika 40 au dakika 80 kama ni vipindi viwili, au dakika 35 kwa walimu ambao ni wa shule za msingi. Kwa hivyo swala la mtiririko ni muhimu katika kazi yote ile na katika sekta zote za maisha, si tu katika fasihi bali hata katika sehemu nyingine zozote. Alivyoeleza mwalimu ni kwamba kuna aina mbili za huu mtiririko, yani ploti, ni vipi ambavyo matukio yalivyojipanga katika kazi fulani. Mpangilio wa matukio katika kazi hiyo ndio inaitwa ploti, au neno sahihi zaidi la Kiswahili ni msuko, ambapo unapata kwamba tukio la kwanza mtu anazaliwa.
Naam.
Kwa mfano kama ni maisha ya mwanadamu kwa kawaida, kuna kule kuzaliwa, baada ya kuzaliwa kuna kule kupewa jina, kisha kuna sherehe zinazoambatana na mambo hayo, kisha kuna ule ukuaji wako unafuatwa na mambo ya elimu, ndoa na kadhalika, hadi mwisho unapoiaga dunia. Huo ni mtiririko ambao ni sahili, hiyo ni ploti sahili, mfululizo wa matukio moja baada ya lingine. Kisha kuna ploti ambayo ni changamano. Ploti changamano ni ipi? Au ule msuko ambao ni changamani ni upi huu? Kwa mfano katika riwaya unapata kwamba tukio linaanza moja kwa moja, na hilo tukio utapata kwamba si la kwanza, halifai kuwa la kwanza kwenye riwaya hiyo au kwenye tamthilia hiyo au katika hiyo hadithi fupi. Kwa mfano nitatoa mifano miwili ya mtiririko ambao ni changamano katika fasihi andishi. Unaposoma riwaya ya Chozi la Heri utapata kwamba mwanzoni amejitokeza mhusika kwa jina Ridhaa, ambaye sasa anaona kwamba hali yake imesambaratika, jumba lake lilichomwa, kwa hivyo anawaza matukio ambayo yametendeka. Kisha unapozidi kuingia ndani zaidi katika kitabu hicho cha riwaya Chozi la Heri, unaelezwa ni vipi ambavyo tukio hilo lilivyoanza hadi lilivyotendeka. Kisha kwa wasomaji ambao labda wamehakiki na wamepitia riwaya mpya ya Clara Momanyi, Nguu za Jadi, utapata kwamba Mangwasha amefika pale mwanzoni mwa kitabu, hana mbele wala nyuma, watoto wako hapo. Sasa kufikia hapo tunaachwa katika taharuki ambayo inajibiwa na matukio yaliyo ndani ya kitabu. Kwa hivyo swala la mtiririko kwa jumla ni muhimu katika uchambuzi na uhakiki wa kazi za fasihi andishi.
Naam, ndivyo hivyo mwalimu, kabla mwandishi basi aanze kuandika fasihi pale, lazima ana dhamira. Pengine tukianzia pale kumfaa mwanafunzi, najua ni swali ambalo pengine anaweza kuulizwa dhamira la mwandishi. Tunapozungumza dhamira tunasema nini hapa mwalimu?
Katika dhamira, kabla mwandishi aandike kazi yoyote ya fasihi lazima awe na lengo.
Naam.
Kwa hivyo dhamira ni lengo kuu Au nia kuu ya mwandishi ya kuandika kazi yake ama kutaka kupitisha ule ujumbe wake kwa hadhira lengwa. Kwa mfano anaweza kuwa kunuia kuonya, kunuia kufundisha, kunuia kuwaelimisha jamii, au lengo lake kuu, madhumuni makuu ya mwandishi ya kuandika ama kujenga kazi yake ya fasihi andishi. Yeah.
Ndio dhamira, mwalimu.
Naam, alivyosema mwalimu kwamba dhamira ni ile sababu kuu ya kuifanya kazi fulani. Kila mmoja katika maisha yake ya kawaida ana sababu ya, kuna matukio au kuna matendo ambayo watu wanayafanya katika maisha yao. Sasa ili mtu aweze kuchukua au kufanya juhudi ya kushughulikia swala fulani, ni lazima awe na lengo maalum. Kwa mfano, mtazamaji ambaye labda ni mwanafunzi, hebu kajiulize ni kwa nini wewe waenda shuleni? Mbona wewe ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne? Mbona wewe ni mwanafunzi wa shule ya msingi? Mbona wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu hapo ulipo? Au labda unazidisha yale masomo yako, unafanya shahada ya uzamili, shahada ya uzamifu. Lengo ni lipi? Kila mwandishi katika hii tasnia ya fasihi andishi au huu ulingo mzima wa uandishi ni lazima awe na lengo la kuiandika kazi fulani. Na mara nyingi utagundua kwamba lengo la kuandikwa kwa kazi hutegemea sana mada ya kazi husika. Kwa mfano, tukitumia vitabu tunavyovisoma katika shule za upili na vitabu vingine vingi tu tunavyovisoma vya hadithi. Kwa mfano, kitabu cha Kaka Fred cha Siri ya Hujafa. Katika kitabu hicho mwandishi analenga jambo gani? Anataka kutufunulia hiyo siri ya mtu ambaye anaitwa Hujafa katika hicho kitabu. Kwa mfano, kitabu cha Nguu za Jadi, ni zipi hizi nguu zinazoshughulikiwa kwenye kitabu hicho? Hiki kitabu cha Timothy Arege, natumai ndiye aliandika Bembea ya Maisha kama sijakosea. Kuna Bembea ya Maisha. Kwa hivyo mwandishi au mhakiki anaposoma tamthilia ya Bembea ya Maisha analenga kuona ni vipi ambavyo bembea ilivyokuwa juu na chini ya maisha. Kwa mfano, katika riwaya ya Chozi la Heri kuna chozi la heri. Kwa hivyo ile dhamira ya mwandishi wa riwaya Chozi la Heri ni ipi? Kudhihirisha kwamba baada ya dhiki kuna faraja. Hivyo mtazamaji ambaye angependa sana kuingilia haya masuala mazima ya uandishi wa vitabu, masuala mazima ya utunzi wa mashairi na kadhalika, ni lazima ajue kwamba ni muhimu kuwazia sababu kuu ya kuandika kabla ya kuhakikisha kwamba unaiandika kazi hiyo. Mimi nilisomea ualimu katika chuo kikuu Eldoret. Mbona nilisomea taaluma hii ya ualimu? Nilitaka kuajiriwa. Wewe uliposomea wanahabari kakangu Billy, ulitaka upate ajira na baadaye ulipata ajira, kumaanisha kwamba dhamira yako iliafikiwa na hiyo ndoto uliiafiki. Naam.
Kwa hivyo swali hili la dhamira, mwalimu, litaulizwa moja kwa moja ama mwanafunzi ajitayarishe vipi kija katika swali hili la dhamira wakati ambapo linaangaziwa swala hili la fasihi andishi?
Katika vitabu teule vile set books, si rahisi mwanafunzi aulizwe dhamira, lakini katika ushairi lazima mwanafunzi ajitayarishe kujibu swali hilo la dhamira. Mara nyingi swali hilo la dhamira ya mwandishi ama dhamira ya mshairi huulizwa katika swali la ushairi na pengine katika fasihi simulizi, lakini katika vitabu teule ni nadra sana swali hilo liulizwe. Ni bora tu mwanafunzi ajue dhamira kuu anaposoma soma kazi ya fasihi andishi, itamsaidia katika uchambuzi ule wa akishajua dhamira itakuwa rahisi kwake kujadili na kuchambua maudhui.
Tuangazie maudhui sasa. Ulianza kuyaguzia pale maudhui. Tunapozungumza kuhusu maudhui tunazungumzia nini, mwalimu?
Maudhui ni tofauti. Kuna utofauti fulani kati ya maudhui na dhamira.
Naam.
Tulivyosema katika dakika chache zilizopita ni kwamba dhamira ni lile lengo kuu, nayo maudhui ni masala mbalimbali yanayojitokeza katika kazi hiyo ya fasihi, iwe simulizi, iwe andishi. Kwa mfano, mtu anapoimba wimbo fulani, sijui wimbo maarufu ambao unaukumbuka wowote tu, ili tuweze kutumia kwa mfano, tumueleze zaidi huyu
Najua, lakini kuimba ndio kidogo inakuwa ni vigumu. Pengine mwalimu Maina, tupe wimbo mmoja.
Wimbo mmoja wa kidini ama wa kisasa?
Wimbo wote ule ambao utatuvaa
wote tu ambao unatufaa, hata wa kisasa hata wa kidini, ili tuweze kueleza zaidi swala hili la maudhui.
kuutumia na kwa kutumia wimbo wako sasa.
Naam.
Mmenipea mtihani mkubwa, lakini unajua wanafunzi wa sasa hivi wanajua zile nyimbo za kisasa, kama ule wimbo wa wimbo upi huu wa juzi hivi, wimbo wa Diamond ama nani siku hizi, wa huyo wimbo wa Baby.
Naam.
Naam.
Huyo wimbo wa Baby. Sijui kuuimba lakini
Mwalimu, wewe unakumbuka wewe mwalimu, unajua wakati ambapo tunazungumzia
Kwa hivyo kile
tukizungumzia nyimbo, yeye yupo kwa nyimbo tofauti kabisa.
wajua, mimi niliasi mambo ya kidunia muda mrefu uliopita. Sana mjua tu Mwenyezi Mungu, na maswala ambayo ni ya kishetani mimi siyajui.
Dunia gani? Kwa hivyo
Sishirikishwe na mambo yoyote ambayo ni ya kunipeleka jehanamu.
mwalimu anamaanisha kwamba uimbaji ni ushetani.
Nilimwasi shetani, alikuwepo wakati fulani.
Unajua liquid vile vile ni shetani.
Lakini mtazamaji, tunasema kwamba maudhui ni mambo yanayojitokeza katika kazi ya fasihi, yale maswala mbalimbali. Kwa mfano, wimbo wa kidini lengo lake laweza kuwa kumsifu Mwenyezi Mungu, lakini ikiwa wimbo huo unataja maswala ya bidii, unataja maswala ya tamaa, unataja maswala ya ubinafsi na kadhalika, hayo masala ndiyo tunayosema ni maudhui. Mwandishi anaweza kutaka kuelimisha jamii kuhusu madhara ya tamaa kama lengo lake kuu, lakini katika kazi yake utapata ameshughulikia swala la elimu, ameshughulikia swala la ubinafsi, ameshughulikia swala la mihadarati na kadhalika. Kwa mfano, katika kipindi hiki cha dawati la lugha, lengo letu kuu ni gani? Lengo letu ambalo ni dhamira ni kumfikia yule mwanafunzi na mwalimu ili aweze kuelewa namna ya kupambana na hali au vipengele fulani fulani vya Kiswahili. Lakini katika vipindi vyetu tunaendeleza maudhui mengine mengi sana. Kwa mfano, tunaposhughulikia swala la elimu kwenye kipindi, tunaangazia hilo swala la elimu na ni maudhui.
Naam.
Tukitaja masuala ya mihadarati, tunazungumzia masala ya mihadarati. Tukizungumzia uhuru wa vyombo vya habari, kwa mfano tukisema vyombo vya habari vinakandamizwa hapa na pale, hilo pia ni suala la maudhui. Hivyo tunasema mambo mengine mengi yanayojitokeza katika kazi ya fasihi ni maudhui. Na ikiwa jambo hilo ni moja, lengo kuu, hilo nalo ni dhamira. Mfano, tunaweza kutumia najua kaka yetu Brian kutoka kule Moi Girls Kamusinga ameshughulikia sana tamthilia ya Bembea ya Maisha. Ukiisoma hii tamthilia ya Bembea ya Maisha ambayo inahusu wahusika kama vile Neema, Bunju, kina Lemi, kina Sara, Yona, kuna Beni na Luka na wahusika wengine wengi sana.
Luka,
Utapata kwamba kitabu hicho lengo lake kuu ni kuangazia bembea ya maisha, yaani ujuu na uchini wa maisha. Maisha wakati mwingine huwa juu na kuwa chini. Hiyo ni dhamira. Lakini unaposoma kitabu hicho utapata masuala mengine mengi yanayojitokeza. Kwa mfano mwalimu, haya masuala ni yapi ambayo yanajitokeza tu hata bila kuyafafanua? Tuyataje tu mambo ambayo yanajitokeza katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kando na swala la ndoa, kuna elimu, kuna mambo yepi mengine?
kuna umesema ndoa, kuna
Naam.
Naam, naam.
elimu, kuna mapenzi, kuna mabadiliko.
Swala la mapenzi, mabadiliko katika maisha ya wahusika.
Kuna swala la malezi, usaliti na masuala ya
Kuna usaliti
Bidii.
na kadhalika, kuna bidii,
aina hiyo. Swala la dini lipo, kuna bidii na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo yanayofahamika kama maudhui katika fasihi.
maudhui.
Na maudhui si tu katika fasihi ya vitabu, bali pia ya maudhui yanapatikana katika nyimbo, maudhui yanapatikana katika mashairi, na maudhui pia yanapatikana katika sekta zote za maisha ya binadamu. Naam.
Kwa hivyo Mwalimu Maina, mwanafunzi ataulizwa moja kwa moja aweze kubainisha ama kutofautisha ama kuyaangazia maudhui ya elimu kwa mfano katika hadithi fulani, ama swali hilo litaulizwa kwa njia gani?
Maswali ya maudhui huulizwa moja kwa moja. Mwanafunzi anaweza ulizwa eleza ama changanua ama eleza maudhui ya elimu namna yalivyotumika katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, au atapewa maudhui kisha aambiwe ayaeleze na kuthibitisha vile yalivyotumiwa. Ni swali la moja kwa moja, linaulizwa tu moja kwa moja, hilo halina shida. Ndio maana mwanafunzi lazima aelewe na achambue maudhui katika fasihi andishi.
Vizuri. Kwa mfano, mwanafunzi anaweza kuulizwa ni vipi ambavyo, eleza namna suala la mabadiliko linavyojitokeza katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Mabadiliko. Hivyo ni lazima mwanafunzi ajue nini maana ya mabadiliko. Lakini katika utaini, katika usahishaji wa karatasi ya tatu, hatusahishi maana za maudhui hayo. Kwa mfano, unapoulizwa swala la ufisadi, hatutegemei mwanafunzi aandike ufisadi ni nini au mabadiliko ni nini au heshima ni nini. Moja kwa moja mwanafunzi afululize hadi kwenye hoja zinazounga maudhui hayo. Kwa mfano, amtaje mhusika na ni vipi alivyokuwa awali na kwenda mbele ni vipi ambavyo huyo mhusika alivyobadilika. Kama ni swala la dawa za kulevya, eleza madhara ya dawa za kulevya kwa mujibu wa riwaya ya Chozi la Heri. Ni lazima ataje ni vipi, aeleze ni vipi ambavyo wahusika mbalimbali walivyoathirika kutokana na mihadarati. Kwa mfano, huyu kama ni vifo, utasema kwamba mtu fulani alifariki kutokana na dawa hizi za kulevya. Kama ni kupigwa kalamu kutokana na dawa za kulevya au pombe haramu, kwa mfano mhusika Yona katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kama mhusika labda alijeruhiwa kutokana na dawa hizi za kulevya au pombe, tunamkumbuka Moshi aliyefariki dunia, Bwana Tembo katika hadithi ya Pauline Kea ya Msiba wa Kujitakia na masala ya aina hiyo. Hivyo mwanafunzi ni lazima awe na ufahamu mzima wa kazi ambayo anaishughulikia. Ni lazima aelewe hadithi nzima, aelewe wimbo, aelewe shairi ili aweze kupambanua masuala mbalimbali ambayo tunayataja kama maudhui. Naam.
Na mtazamaji, swali lako basi unaweza kuliuliza 0705780844, na bila shaka utakuwa ukijibiwa na walimu hapa wakati ambapo tunaangazia vipengele mbalimbali kwenye fasihi ili mwisho wa siku uweze kuvuna alama zote pale kwenye fasihi. La kuongezea pale kwenye maudhui mwalimu, pengine kama tunatamatisha.
Katika swala la maudhui ndilo swala muhimu sana katika uchambuzi wa fasihi andishi. Ni vyema mwanafunzi kuielewa, kusoma na kuielewa hiyo, kama ni kitabu, kama ni ushairi, kama ni wapi, kwa sababu swali la maudhui linaulizwa katika vipengele vyote vya fasihi andishi. Kuna wanafunzi ambao ni wazembe, wapendi kusoma hivi vitabu. Wanapoulizwa swali la kueleza vile maudhui fulani yalivyotumiwa, wanakuwa na muda mgumu kueleza, kwa sababu maudhui ndiyo masuala makuu ambayo mwandishi anayataka kuyapitisha katika jamii. Kwa hivyo ni vyema mwanafunzi kutilia maanani, na hivi ili kutilia maanani ni lazima aelewe vile mwalimu amesema, aelewe kazi hiyo, kama ni hadithi fupi, kama ni riwaya, lazima aisome na ielewe. Bila kuisoma hataweza kutambua ni maudhui yepi ambayo mwandishi anajaribu kupitisha kwa jamii.
Labda pia nichangie zaidi kuhusu hilo swala la maudhui.
Naam.
Nimeona Kwa muda mrefu wanafunzi wengi wametatizika kuhusu namna ya kujibu swali la maudhui, hasa wanafunzi wa kidato cha nne ambao tunawaelekeza kwa ajili ya mtihani wa kitaifa wa mwaka huu na miaka minne au minne ijayo ya mtihani wa kitaifa wa 844 844, huo mfumo wa elimu.
Naam. 844. Naam.
Mwanafunzi anapoulizwa eleza namna maudhui ya elimu yanavyojitokeza katika hadithi fulani au katika riwaya au katika hadithi fupi au katika tamthilia, katika novela, ni vipi ambavyo mwanafunzi atakavyolijibu swali hilo? Wengi limekuwa swala ambalo limewapa kizungumkuti wanafunzi wengi sana. Mtu hajui sasa nitasema nini kuhusu elimu. Mwanafunzi, mtazamaji mpendwa, hata mwalimu, swali la maudhui linajibiwa hivi. Kwa mfano kama ni elimu, usiseme tu huyu alisoma, huyu akasoma, huyu akasoma, msika cha alisoma, da alisoma na kadhalika. Hizo si hoja. Hiyo elimu kwa jumla iangazie hivi. Kwa mfano, kule kuipokea elimu yenyewe, mazingira shuleni ni yepi? Kama wanafunzi wanaadhibiwa wanapojaribu kutafuta elimu yenyewe, hiyo ni hoja. Kuna adhabu kwa wanafunzi, labda kuna swala la ajira, waliosoma walioelimika wanaajiriwa. Kuna swala la uadilifu, ikiwa watu waliosoma wameadilika kwa njia moja au nyingine au wamekengeuka, utataja hivyo. Kuna lile swala la wale ambao hawakupata elimu wanaishi maisha gani? Kwa mfano, ikiwa kwenye riwaya au katika tamthilia kuna wahusika ambao hawakuipokea elimu, waliathirika vipi? Pia hilo ni swala la elimu. Kama kuna utajiri au mtu aliyesoma anamiliki mali mengi au mali nyingi, najua maneno yote ni sahihi.
Naam.
Kwa hivyo ni lazima mwanafunzi aliangazie hivyo. Kwa mfano, maudhui ya ndoa kwa upande mwingine, ni vipi ambavyo maudhui ya ndoa yanavyojitokeza katika tamthilia ya Bembea ya Maisha kwa mfano? Angazia ndoa kwa jumla. Je, kuna makubaliano katika ndoa? Mke akitaka kufanya uamuzi wowote au mume akitaka kufanya uamuzi wowote, je, anamshirikisha huyo mwenzi wake au mwenzake kwa Kiswahili cha kawaida, mwenzake?
Naam.
Au katika hiyo ndoa, je, kuna mateso au hakuna mateso? Katika ndoa hiyo kuna watoto waliozaliwa au hakuna watoto? Hebu angalia swala la kipato, kiuchumi katika hiyo ndoa. Kwa mfano, ndoa ya Sara na Yona, awali waliishi maisha gani? Ndoa iliyojawa na uhawinde, walikuwa watu maskini, hawakujiweza, hata kuwapa wanao elimu. Kwa mfano Neema, ilikuwa kazi nzito sana kwao. Kwa hivyo angalia vipengele, mambo mbalimbali yanayohusu ndoa, mambo mbalimbali yanayohusu elimu na kadhalika. Kama ni swala la athari za dawa za kulevya au swala la dawa za kulevya lilivyoshughulikiwa katika kitabu, angalia ni vipi ambavyo mwandishi alivyopanga matukio kudhihirisha kwamba mihadarati au dawa za kulevya zina athari kwa jamii, kwa familia na kwa mtu binafsi katika kazi husika. Naam.
Na mtazamaji, nikitumai unazidi kuelimika na kupata mengi zaidi. Tumezungumzia ploti, lakini kuna swala ambalo mtazamaji analiuliza hapa kwamba ploti itakuwa katika ama kuna aina mbili kulingana naye. Pengine tuangazie aina zote za ploti, japo tulikuwa tumefika pale tukalijadili hilo, lakini pengine tukirejelea hapo kidogo, aina mbili za ploti na mwanafunzi anapaswa kujua vipi aina hizi mbili.
Kuna ploti kwanza, atambue kwamba ploti ni ule mtiririko wa matukio au mawazo vile mwandishi anavyo yaeleza katika kazi ya fasihi andishi.
Naam.
Kuna aina mbili za ploti. Kuna ploti sahili. Hii ni sahili, ni ile tu inaeleweka, matukio yanatendeka moja kwa moja, hakuna
Moja kwa moja.
Yaani ploti rahisi.
Rahisi, ehe.
mchanganyiko, rahisi.
Naam, sahili ni rahisi.
Rahisi.
Wanafunzi wengine wanachanganya, wanafikiri kwamba ploti sahili ni ploti sahihi.
Sahihi, naam.
Si sahihi, ni sahili. Sahili ni kisawe cha rahisi kwa lugha ya kawaida.
Rahisi, naam.
Naam, endelea mwalimu.
Kisha kuna kwa mfano, sijui kama naweza toa mfano wa mara nyingi ploti sahili hupatikana katika tamthilia. Tamthilia nyingi hutumia ploti sahili. Alafu aina ya pili ya ploti ni ploti changamano.
Hii ni huchanganya sana wanafunzi, hasa katika riwaya ya Chozi la Heri.
Funzi.
Yaani vile mwandishi anayajenga maudhui yake yanamtatiza mwanafunzi. Mara anaenda mbele, mara anamrudisha mwanafunzi nyuma, mara kurudisha hiyo nyuma tena mhusika tena anakumbuka yale yalitendeka nyuma. Kwa hivyo inamchanganya mwanafunzi kidogo, lakini ni vyema mwanafunzi atilie maanani tu, asome kama ni riwaya, kama ni tamthilia, kama ni hadithi fupi. Mfano wa nadhani katika hadithi ya kwanza ya diwani ya Mapambazuko ya Machweo, hiyo hadithi ya Fadhila za Punda, mwandishi amejaribu kutumia ploti changamano.
Fadhila za Punda. Naam.
Mwanzo tunapata Lilia akiwa amemsubiri mmewe arudi.
Mewe, naam.
Kwa hivyo kisha anatupeleka sasa nyuma walipokutana, Lilia alipokutana na Luka kanisani.
Na Luka kanisani.
Kwa hivyo hapo mwanafunzi asipokuwa makini atachanganyikiwa kidogo.
Mwalimu?
Muhimu katika ploti changamano au ploti sahili ni tuna vipande, hadithi ina vipande sita.
Naam.
Kwa mfano, hadithi ikiwa na vipande sita, kipande cha kwanza ni maisha ya Mwalimu Onyango. Kipande cha pili ni maisha ya Kakabile hapa. Kipande cha tatu ni maisha ya Mwalimu Silas. Na kipande cha nne ni cha mwelekezi wetu kwa mfano Hiran Mugaisi. Sasa hivi ni vipande vinne vya kazi ya fasihi. Katika ploti sahili, kipande changu kitatajwa na kielezwe hadi mwisho, cha Bili kitafuata, cha Maina kitafuata, cha Hiran kitafuata. Hiyo ni ploti sahili, hivi kwamba hakuna kuvurugika kwa hivyo vipande. Lakini katika ploti changamano utapata kwamba mwanzoni mwa hadithi mimi nafunga ndoa. Nimemwambia Mwalimu Maina kwamba hivi karibuni na nataka kuwanyamazisha maadui, lazima nifunge ndoa na nitangaze kwamba nina mke mmoja katika kanisa takatifu ya Mtakatifu Petero kule.
Nifunge ndoa. Naam. Hayo anayosema ni ya kweli, umemwambia?
Tafunga ndoa hivi karibuni.
Ameniambia.
Anataka kupunguza punguza anga eh?
Nataka mambo ya ndoa. Lakini mtazamaji mpendwa, hata tunapozungumzia swala la ndoa, ujue kwamba bado tuko tu katika kipindi cha
No.
Maudhui.
dawati la lugha na ni maudhui.
Maudhui.
Kwa hivyo nasema hivi karibuni nitafunga ndoa na watu watashangaa.
Maudhui.
Sasa kwa mfano utapata kwamba katika riwaya mimi katika ukurasa wa kwanza ninafunga ndoa, alafu maelezo yatatolewa ukurasa wa kwanza hadi wa sita, ukurasa wa saba niko katika chekechea, nasari, alafu kidogo kidogo nilivyokutana na mpenzi wangu katika ukurasa wa 18.
Tutashangaa kweli. Mpenzi wangu.
Sasa kazi haikufaa kuanzia hapo, ilifaa kuanzia kwenye sehemu ambayo nilizaliwa. Kwa hivyo maswala yanapovurugwa katika kazi ya fasihi, matukio, tukio la mwisho linatangulia, la katikati linakuja mwisho na kadhalika.
Naam.
Hiyo ndio ploti tunayoitaja kama ni ploti changamano. Na Mwalimu Silas amesema kwamba ploti changamano mara nyingi ni sifa kuu ya riwaya, kisha ploti sahili ni sifa kuu ya tamthilia.
Naam. Tamthilia.
Naam.
Na pengine kumalizia malizia mwalimu, tuangazie mbinu za uandishi wa fasihi andishi, mbinu mbalimbali zinazotumiwa na waandishi mbalimbali. Hizi ni mbinu zipi na mwanafunzi ataulizwaje swali hili wakati wa mtihani wa kitaifa? Na mwalimu.
Mbinu za uandishi pia ni sehemu ambayo ni muhimu sana katika uchambuzi wa fasihi andishi. Mbinu za uandishi zimegawanyika nadhani katika makundi matatu. Kuna tamathali za usemi au mbinu za lugha, alafu kuna mbinu za uandishi, alafu nadhani kuna mbinu za kimtindo.
Naam.
Pengine Mwalimu Onyango atanisaidia hapo kueleza katika mbinu za kimtindo na pengine mbinu za uandishi.
Mtindo. Naam.
Lakini tamathali za usemi katika uandishi wa fasihi andishi ni zile tu fani ambazo mwandishi anatumia katika kuyajenga maudhui yake, yani kazi yake ipendeze. Mifano ya tamathali za usemi ni kama methali, vitendawili, misemo, nahau, na pengine jazanda, sitiari ama sitiara na tashihisi, taashira na kadhalika. Hizo ndio mbinu za lugha. Hizo zinajitokeza waziwazi katika fasihi andishi.
Mwalimu,
Mbinu za kimtindo hizi kwa jumla, haya mapambo ya lugha ndiyo sifa kuu ya fasihi. Tunapoitaja fasihi, kile ambacho kinagonga vichwa vyetu moja kwa moja ni mapambo ya lugha. Kwa nini? Kwa sababu fasihi ni matumizi ya lugha kwa njia ya ufasaha. Kwa hivyo njia ya ufasaha ni nini? Matumizi ya mbinu mbalimbali za lugha na mbinu mbalimbali za kimtindo. Katika hiyo sehemu kuna mchanganyiko na kuna maoni mengi kutoka katika pande nyingi za wataalamu, wapenzi wa Kiswahili. Wengine wanadai kwamba mbinu za lugha ni tofauti na mbinu za uandishi, tamathali za usemi ni tofauti na kadhalika na kadhalika. Kile ambacho ningependa kusema hapa ni kwamba tamathali za usemi, mwanafunzi anapoulizwa kuhusu tamathali za usemi atumie maneno ambayo yanajitokeza kama mafumbo, yaani maneno yametumiwa katika njia ya mafumbo. Unapotaja labda sitiari, kuna fumbo ndani ya sitiari. Unapotaja swala la methali, kuna fumbo ndani ya methali. Ukisema piga maji, kupiga maji kufanya nini kaka? Naomba kukutunza nakala ya Bahari ya Kiswahili. Kupiga maji kufanya nini? Ama hajui kupiga maji, wenye akili chafu, kupiga maji ni kule kulewa chakari.
Kulewa chakari, lakini
Kulewa chakari. Najua mwingine alikuwa ashaingia kwenye ulimwengu wa mambo ambayo hakufai kuyataja.
na mbona unasisitiza hapo sana kwa hayo mambo ambayo hayapaswi kutajwa?
Na nimetumia mfano huo kwa sababu mmoja kati ya wale wanafunzi wangu aliwahi kuandika maelezo machafu kuhusu kupiga maji.
Kupiga maji.
Kwa hivyo kutumia maneno kwa njia ya mafumbo, sasa njia mbalimbali za kuyatumia maneno kwa mafumbo, kwa methali, nahau, tashbihi, tashhisi na kadhalika, hizo ni tamathali za usemi.
Naam.
Nakumbuka mwaka uliopita ilijitokeza katika usahishaji kwamba hii takriri si sehemu ya tamathali ya usemi. Kwa nini? Kwa sababu katika takriri hakuna mafumbo, kwa hivyo hiyo si tamathali ya usemi. Lakini kwa upande mwingine kuna mbinu mbalimbali za uandishi kama alivyotaja mwalimu, kuna kinaya, kuna sadfa, kuna usabamba, kuna matumizi ya nyimbo, matumizi ya barua. Hizo ni mbinu za jumla. Hata hivyo, swali hili huulizwa kwa jumla. Vipi? Onyesha namna vipengele mbalimbali vya kimtindo vilivyojitokeza katika wimbo fulani. Kwa mfano, bainisha vipengele 6 vya kimtindo vilivyotumika katika kifungu ulichokisoma. Ama ni kifungu cha fasihi simulizi, yaweza kuwa ngano ya hurafa au ngano ya kisasili, kisakiini na kadhalika, au katika migani uliosoma, hadithi ya kishujaa, kuna vipengele mbalimbali vya kimtindo vilivyotumika. Sasa swala la vipengele vya kimtindo vilivyotumika, mwanafunzi anaruhusiwa kutaja mambo yote. Kwa mfano, mbinu zote za lugha ni vipengele vya kimtindo, mbinu zote za uandishi ni vipengele vya kimtindo, hata ule usimulizi wa moja kwa moja ni kipengele cha kimtindo. Bahari za mashairi zote ni vipengele vya kimtindo. Labda mwalimu achangie zaidi kuhusu vipengele vya kimtindo.
Naam mwalimu.
Katika vipengele vya kimtindo, mwanafunzi huulizwa swali, anaweza pewa hivyo vipengele kisha anaulizwa adhihirishe namna vimetumika katika pengine kama ni tamthilia au ni riwaya ama ni hadithi fupi.
Naam.
Kwa hivyo hilo ni swali la moja kwa moja, na ndio maana ni muhimu mwanafunzi atambue vile vipengele, achambue, adhihirishe namna mbinu hizo zilivyotumika katika uandishi wa kazi yoyote ya fasihi andishi. Ni swali ambalo halikosi sana katika mtihani, na ndio maana katika uchambuzi wa fasihi andishi Ni kipengele muhimu. Mbinu za uandishi ama mbinu za kimtindo ni kipengele muhimu kabisa katika uchambuzi wa kazi ya fasihi andishi. Ni swali la moja kwa moja, anaweza pewa mbinu hizo kisha adhihirishe, ajadili namna zilivyotumika au aelezwe kwa jumla vile mwalimu Onyango amesema, kwa kutumia pengine mbinu zozote za kimtindo tano ama mbinu za lugha tano ajadili. Kwa hivyo hapo ako na ruhusa, anaweza tumia mbinu yoyote, hajafungwa kwa mbinu fulani.
Nzuri. Hasa katika hiyo sehemu kidogo tu, labda kwa sekunde 30, kuhusu mbinu za lugha, mbinu za uandishi. Tamathali za usemi tumesema ni tofauti kidogo na mbinu nyingine za lugha. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, katika ushairi neno linalotumika mara nyingi ni tamathali au hicho kifungu kizima, tamathali za usemi katika ushairi. Au mwanafunzi anaweza kupewa, alivyosema mwalimu, anaweza kupewa tasfida, tashbihi, kinaya, kisha aulizwe ni vipi ambavyo mbinu hizo zilivyotumika katika ushairi. Au pia katika fasihi simulizi aweza kupewa vipengele maalum au akaulizwa kueleza namna vipengele mbalimbali vilivyotumika katika fasihi simulizi. Hivi mwanafunzi lazima aelewe orodha, na katika kitabu hiki cha Bahari ya Kiswahili kwa gredi ya 7 na kidato cha kwanza, kidato cha pili, haya ni mambo tu ambayo yanatumika katika viwango hivyo. Tumeorodhesha zaidi ya mbinu 20 na maelezo yake ya lugha katika sijui ni ukurasa wa 30,
30 ni ukurasa wa 66 hadi 68.
ukurasa wa 66 hadi 68.
Naam.
Mbinu
Tumeorodhesha sehemu hizo ili kuweza kumfaa hata mwanafunzi aliye katika kidato cha 4 aweze kuelewa mbinu hii ni gani na mfano wake ni upi, hii nyingine ni ipi na mfano wake ni upi. Naam.
Swali la wahusika katika fasihi simulizi ni swali ambalo mwanafunzi vilevile ama wanafunzi wengi zaidi wanapata tatizo wakati ambapo linaulizwa. Hili swali ulizwaje mwalimu, na mwanafunzi akabiliane nalo vipi?
mara nyingi ni swali tu la moja kwa moja, eleza sifa za wahusika wafuatao, au wapewe kama ni tamthilia, mwanafunzi anaweza pewa dondoo, swali la dondoo, kisha eleza swali la dondoo, aeleze, aulizwe eleza sifa za msemaji ama msemewa wa maneno haya ama mrejelewa. Kwa hivyo ni vizuri mwanafunzi pia aweze kujua sifa za wahusika katika kazi yoyote ya fasihi andishi, na ndio maana huwa swala la kwanza baada ya kuangalia ploti ya fasihi andishi ni jambo hasa katika vitabu teule. Ni vizuri mwanafunzi kuangazia, mwanafunzi na mwalimu kuangazia sifa za wahusika. Kwa hivyo ni swali ambalo nadhani huwa halikosi katika mtihani wowote, hasa tamthilia iwapo wameuliza dondoo, lazima watauliza aidha sifa za msemaji. Kwa hivyo kama mwanafunzi ajui msemaji, ataeleza sifa za sifa tofauti au sifa za msemewa. Ni swali la moja kwa moja linaulizwa tu, eleza sifa za wahusika wafuatao ama wahusika fulani katika kazi yoyote ya fasihi andishi.
Na nitoe ushauri kwa mwalimu ambaye anawafunza wanafunzi wa kiwango cha chini, tuseme gredi ya 7, kidato cha kwanza na cha pili, kuhusu masuala ya sifa za wahusika. Tafadhali, kabla ya kutumia mfano maalum wa kazi ya fasihi, mwalimu na wanafunzi washiriki labda mchakato mzima wa swala la wahusika wazuri wana sifa gani, bila kushughulikia kitabu chochote. Tuanzie hapo.
Naam.
Wahusika wazuri ambao mtu amekutana nao maishani wana sifa gani? Je, wahusika wabaya wana sifa gani? Na hizi tabia, mtu mchoyo, mchoyo ni mhusika mzuri au mbaya? Wanafunzi waweze kusema kwamba mtu mchoyo ni mbaya. Mtu mwenye hasira ni mzuri au mbaya? Mtu mkarimu. Tukiwa na hizi sifa zote zaidi ya 20, nzuri na mbaya, tutaingia kwenye kazi maalum za fasihi, ama Bembea au Mapambazuko au Nguu za Jadi au Chozi la Heri au vitabu vingine vyovyote vile ambavyo vitapendekezwa na Wizara ya Elimu kutumika kwa ajili ya ufunzaji wa Kiswahili.
Dakika 4 baada.
Kwa kuongezea tu kwa wahusika, mara nyingi sifa za wahusika hujitokeza na matendo yao, tabia yao ama vile wahusika wengine wanavyowachukulia muhusika huyo.
Naam.
Mara nyingi ni matendo, usemi wao ndio tunapata sifa za muhusika fulani. Kwa hivyo ni swali rahisi na ni swali la moja kwa moja. Halifai kumkanganya ama kumchanganya mwanafunzi.
Naam, tukitamatisha walimu, tukianza na mwalimu Maina, mbinu ambazo atatumia mtazamaji kukufikia baada ya kipindi hiki, mwalimu Onyango vile vile atamalizia pale.
Mimi iwapo unataka kunifikia, nambari yangu ya simu ni 027 92 9278. Pengine nirudie kwa Kiingereza ndio mtazamaji aweze kuelewa zaidi.
Aelewe zaidi.
Naam.
0727799278. Hiyo ndio nambari yangu. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili na pia mchambuzi na pia mwandishi wa kazi ya Kiswahili.
Asante sana mwalimu. Mwalimu Onyango.
Vizuri, nashukuru. Ukitaka kunipata kwa kawaida, najua wengi wametupata kule YouTube, Dawati la Lugha, Mwalimu Onyango. Tumekuwa hapa miaka, miaka na mikaka natumai. Na ikiwa ungependa kupata kazi hii ya kwetu ya Bahari ya Kiswahili kwa gredi ya 7 kidato cha kwanza na cha pili, maelezo murwa ya Kiswahili, vipengele vya sarufi, vipengele vya insha na fasihi, pamoja na maswali na majibu kwa maandalizi ya wanafunzi wa gredi ya 7 kidato cha kwanza na pia cha pili. Usisite kutufikia 0707 311 302, 0707 311 302, 0707 311 302. Vile vile kwa mwanafunzi ambaye anafanya maandalizi ya kazi ya kidato cha 4 kushughulikia mtihani mzima wa Kiswahili karatasi ya 3, pia usisite kunifikia, tutazidi kukufaa kwa maswali, majibu ya kazi za KCSE na kazi nyingine zote. Kwa mwanafunzi aliye likizoni, likizo imefika katikati, tafadhali usimsahau Mwenyezi Mungu, fuata amri 10 za Maulana. Moja kati ya hizo 10 ni kuwaheshimu wazazi, kufuata maagizo na usivitupe vitabu vyako. Mara kwa mara visome, na punde tu unapochoka kusoma vitabu vyako, soma tena. Shukran, hadi wakati mwingine.
Asante sana mwalimu Maina, asante sana mwalimu Onyango. Kwa niaba ya mwelekezi wangu Hiran Mugaisi, wikendi kesho vile vile tutakuwa papa hapa.